Ninayo furaha siku ya leo kupokelewa hapa na bashasha hii kubwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha na watu wake wote, nikitokea huko nilikotokea Dodoma kuja kufuatilia maendeleo ya maandalizi ya shughuli hii kubwa ambayo imeshasimuliwa sana kuelekea tarehe 8 Machi 2025 tunapoadhimisha siku ya wanawake duniani. Mkoa wa Arusha ukiwa umepewa heshima kubwa ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya kitaifa. Arusha oye! Mikoa iko mingi, na mimi nijiuliza, Arusha wamepataje hii kura wakaipata? Kumbe ndo mambo yenu nyinyi watu wa Arusha nyinyi. Arusha hakuna jambo dogo, sio? Arusha safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumesikiliza taarifa yako ya maandalizi tarehe 1 mpaka 7. Haina mfano. Mimi si ndo naangalia kote jamani, mimi ndo naangalia kote. Wamejiandaa kote, lakini hapa hakosekanagi anayekuwa namba 1. Nyinyi mpaka sasa hivi ni namba 1, labda rekodi yenu ipinduliwe kuanzia kesho nikianza kupokea taarifa za mikoa mingine. Nitangaze program ya Arusha ndio standard tutakayolinganisha mikoa yote. Tunaomba hapa iandaliwe kamati ndogo ya monitoring and evaluation, ipackage hivi vitu vyote vilivyosemwa hapa pamoja na kamati zote hizi, ili tuwaambie jamani, tumeenda Arusha tunakoadhimisha kitaifa, hali ni hii, maksi zake zitakuwa hivi, na kwenye mkoa wako tutakulinganisha hivi. Mimi siku hiyo natangaza top 10 kumkabidhi rais. Sitaki maneno ya watu wala mtu yoyote, kwa sababu kama ni barua zilishakwenda, kama ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bungeni alishasema ushiriki wa kila mtu, na alisisitiza hapa hakuna mambo ya mimi siendi, ile sherehe ni ya chama fulani tu au ni ya dini fulani tu au ni ya watu fulani tu. Wewe njoo, ni jambo la kitaifa hili, ni sauti ya kumkomboa mtoto wako huko nyumbani pasipo kutofautiana kwenye itikadi yoyote. Nimefarijika, nimehamasika na jinsi mkoa wa Arusha ulivyojiandaa. Nimefurahishwa na zoezi la kula nyama hapa. Na Waarusha wanakula nyama hawapati matatizo kwa sababu wanafanya kazi pia sana. Arusha oye! Na nyama zao bwana ni live, yani live, yani zinakula majani tu huko porini, maji tu yanatiririka, uoto mzuri. Ndio maana wanang'arang'ara hivi na wana nguvu nyingi na vibe kubwa. Arusha oye!